Kozi kwa kile ambacho kimetokea jana kwenye uwanja wa Azam Complex pale Chamazi sio kitu kizuri. Feisal Salum amecheza rafu ambayo alistahili kupewa kadi nyekundu. Kwa bahati mbaya mwamuzi alishindwa kutazama vizuri au kutafsiri vizuri sheria. Unajua mpira wa miguu sio boxing. Boxing ndo ambayo watu wanaweza kukunjana ngumi wakapigana, lakini kwenye mpira wa miguu hakuna kukunjana ngumi. Sasa hapakuwepo na sababu ya Feisal kuanza kumkunja yule jamaa kwa maana ya yule mchezaji wa Namungo, hapakuwepo na hiyo sababu ya kumkunja, na kwa bahati mbaya mwamuzi pia naye ameshindwa kutoa maamuzi ambayo ni sahihi. Alipaswa kumpa kadi nyekundu Feisal Salum, lakini mwamuzi akaenda kumpa kadi ya njano, kitu ambacho sio sawa. Unajua wakati mwingine ni kweli waamuzi wanakosea, kuna makosa ya kibinadamu, lakini yapo makosa mengine ambayo ni swala la kutafsiri tu sheria inavyosema na kuangalia tukio jinsi ambavyo limefanyika. Kwa kile ambacho amekifanya Feisal, anamsukuma mtu, anamvuta na anamtoa tena uwanjani, anamkaba, yani hakikuwa kitu kizuri ambacho alikifanya. Kwa hiyo ilipaswa kutolewa kadi nyekundu bila kujali kwamba ni mchezaji mkubwa kwa kiasi gani. Wakati mwingine waamuzi wanapaswa kutafsiri vizuri sheria na kumpa kila mtu haki yake ambayo anastahili kupata. Kama mtu kafanya madhambi ambayo yanahatarisha maisha ya mchezaji mwenzake, mpe kadi nyekundu, akae pembeni, then maisha mengine yaendelee. Nakumbuka vitu kama hivi viliwahi kutokeaga pale Tanga kwenye mchezo kati ya Coast na Yanga. Khalid Aucho pia alifanya tukio la ovyo kwa Ibrahim Ajibu, lakini mwisho wa siku mwamuzi alishindwa kumpa kadi nyekundu, akampa kadi ya njano. Baadaye kamati ya masaa 72 ikaja kumfungia michezo mitatu. Kwa naamini pia kwamba kamati ya masaa 72 itatenda haki kwa kile ambacho amekifanya Feisal Salum. Of course mwamuzi alimpa kadi ya njano, lakini naamini kwamba kwa kile ambacho alikifanya Feisal alistahili kadi nyekundu, na naamini kwamba kamati ya masaa 72 itamwadhibu Feisal Salum kwa kumfungia michezo mitatu kwa sababu amefanya kosa ambalo sio la kiwanamichezo. Matukio kama yale sio matukio ambayo tunapaswa kuyakubali sisi kwenye mpira wetu. Mpira wetu umekuwa umefika kwenye hatua ambayo unatazamwa na watu wengi. Kwa hiyo matukio ya aina ile sio matukio ambayo tunapaswa kuyafumbia macho. Leo akifungiwa Feisal, manake itatoa sasa, itapeleka message kwa wachezaji wengine kwamba kuna vitu ambavyo hatupaswi kuvifanya uwanjani na watabadilika. Wakishabadilika, manake ndio hapo tunaweza kuonesha sasa thamani ya mpira wetu. Lakini kama tutaendelea kufanya vitu kama hivi itatusumbua sana na sana na sana. Kwa hiyo nafikiri kamati ya masaa 72 inapaswa kumwadhibu Feisal Salum, lakini pia hata mwamuzi ambaye amechezesha mchezo wa jana anapaswa pia kuadhibiwa kwa sababu uamuzi umekuwa na matukio mengi ya hovyo. Mfano, angalia mechi ya JKT Tanzania na Ken Gold, mwamuzi ametoa penati ya hovyo kabisa, penati ambayo yani ni kama comedy unaweza ukasema. Yani mtu ameruka amepiga mpira kwa kichwa alafu bado eti ni penati. Sasa penati gani? Kichwa ni kiungo ambacho kinaruhusiwa kucheza mpira. Sasa unakuwaje mwamuzi aenda kutoa penati? Kwa hiyo vitu vya hovyo hovyo kama hivi kwa waamuzi pia vinapaswa kukomeshwa kwa kufungia waamuzi, lakini pia wachezaji ambao wanafanya vitu vya hovyo kama Feisal Salum pia anapaswa pia naye kufungiwa ili ifundishwe kwa watu wengine.